Ulichambue, unatakiwa ulichambue, kwa maana usipolichambua neno la Mungu basi hautakuwa umelitafakari vizuri. Kwa hiyo unaanza kulitafakari, labda Ezekiel yuko na Roho Mtakatifu kwenye bonde la mifupa mikavu. Aha, kumbe sasa ni kitu gani Ezekiel alifanya ili mifupa mikavu iweze kupata uhai? Ni jambo gani ambalo alilifanya ili ile mifupa iweze kupata uhai? Kitu gani kilitokea? Unaanza kuchambua chambua. Namna gani na mimi naweza nikachambua hali yangu ambayo ni mifupa mikavu iweze kupata uhai? Ni namna gani na mimi ninaweza nikabadilisha hiki kitu ambacho kinaonekana kimekauka kabisa, hiki ambacho kama kimekufa, ambacho kimekufa kabisa, ili kiweze kupata uhai? Kwa hiyo ni lazima ujifunze kulichambua neno la Mungu. Ezekiel alifanyaje? Ezekiel alikuwa anatoa unabii kama alivyoamriwa. Kwa hiyo Ezekiel alikuwa anarudia tu lile neno la Mungu ambalo Mungu kashalitamka, naye anaitamkia ile mifupa mikavu lile neno la Mungu. Aha, kwa hiyo unaendelea kutafakari, unaendelea kutafakari, unatafakari, unaona pale mwishoni Mungu anamwambia sasa Ezekiel, toa unabii, pia pumzi itaingia ndani ya hiyo mifupa. Unatafakari pumzi ni nini? Hii pumzi ni nini? Tunaona pia Adam alipumliziwa pumzi akawa nafsi hai. Ezekiel anaambia itisha pumzi ili mifupa iweze kuwa jeshi kubwa. Kwa hiyo hii pumzi ni nini? Unakuja kujua, aha, hii pumzi ni Roho Mtakatifu. Hii pumzi ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukiendelea kutafakari ndo utajua. Usipotafakari utasoma tu, hautaona kitu chochote kwenye hiyo mistari.